Mkuu wa wilaya ya Kahama ndugu Festo Kiswaga ameahidi kuwafikisha mahakamani watakaobainika na kosa la utoroshaji dhahabu. Ahadi hiyo ameitoa leo tarehe 24 mwezi wa 9 2021 katika ziara yake ya pili ya kutembelea migodi na wachimbaji wadogo wadogo waliopo katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Akizungumza na wachimbaji wadogo wadogo katika migodi ya Tambalale uliopo wilayani Kahama, mkuu wa wilaya ametoa onyo kali la kutoroshwa dhahabu na kusema hatomfumbia macho mtu atakayebainika na kosa la kutorosha dhahabu, na amesema atamfikisha mahakamani na kumchukulia hatua kali za kisheria.
Sasa nyinyi mnisaidie. Mkiona kuna mtu amejificha sehemu ananunua dhahabu kimagendo, mnipe taarifa. Na ukinipa taarifa na tukakamata kabisa dhahabu yenyewe na mtu, unapata zawadi ya bure kabisa, na jina lako litakuwa siri. Wewe nitumie mimi moja kwa moja, hakuna mtu atakayejua. Tukishamdaka tu pale, kwa sababu hapa tuna watu wetu hapa. Kwa hiyo haitachukua muda. Wewe ukishasema tu wako sehemu fulani, tunaenda tunamchukua, anaanza kutembelea.
Naye kwa upande wake afisa madini wa mkoa wa kimadini Kahama akaeleza umuhimu wa ofisi ya Tume ya Madini kuwepo katika wilaya hiyo ya Kahama.
Ni kuhakikisha tunalinda mapato ya serikali, kwa maana kuwa kile ambacho kinatakiwa kulipwa kinaweza kulipwa. Lakini la tatu ambalo ni kubwa kuliko yote ni kuhakikisha nyie mnafanikiwa. Yaani namaanisha mmekuja hapa kufanya kazi ili mpate chochote. Sasa sisi tupo kuhakikisha nyie mnafanikiwa yale malengo yenu. Pale mnapokumbana na changamoto yoyote, kitu chochote ambacho mnaona kinaweza kikawakwamisha, milango yetu iko wazi, ofisi ya madini, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya OCD, kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri.
Naye meneja wa mgodi huo amehakikishia serikali na Tume ya Madini kuwa atashirikiana nao kikamilifu ili kulipa kodi ya serikali pasipo ubatilifu wowote.
Naiahidi serikali mbele ya mkuu wa wilaya kwamba kosa hili halitajirudia, kwa sababu kwenye mambo mengine kama alivyotusifia mkuu wa wilaya, ni kweli tuko vizuri, lakini baadhi ya watendaji wetu wenye mialo hii midogo midogo wamekuwa ni wabadhirifu. Kwa hiki alichokibaini mkuu wa wilaya, nitahakikisha nitafanya mawasiliano na watu wa madini mpaka na yeye mwenyewe DC, kila mwalo nitafuatilia. Hakika nitafanya hivyo, ili naahidi.
Nikiripoti kutoka Tambalale iliyopo wilayani Kahama, mimi ni Jonas Rafael, Mohabu TV.